Ya Fedha na Mipango ya Kitaifa imekamilisha vikao vya kushirikisha maoni ya umma, hafla ya mwisho ikiandaliwa katika kaunti ya Mombasa, ambapo wakazi wamepinga baadhi ya vipengele vinavyodai kupitishwa vitazidi kuwakandamiza Wakenya ambao tayari wanapitia hali ngumu ya maisha. Quinto Wafula anaarifu zaidi.
Makumi ya wakazi wa Mombasa hivi leo wamejitokeza katika ukumbi wa Tononoka kutoa maoni kuhusu masuala katika mswada wa kifedha mwaka huu, kati ya masuala mengine yanayohusu hazina ya kitaifa, ikiwa ni pamoja na mswada wa hazina ya taifa ya uwekezaji wa mali, ule wa marekebisho ya mamlaka ya mapato KRA na wa marekebisho ya Benki Kuu ya Kenya.
Scrap metal ningeomba ushuru yake iweze kuwa ya juu.
Utekelezaji huwa hamna. Twazungumza hapa, mwanzo hatupati feedback tuliozungumza yameambiwaje, na pili pia utekelezaji hamututekelezei sisi kama Wakenya, hilo tunalalamika sana.
Wamepinga baadhi ya vipengele ikiwa ni pamoja na kulipia simu pale mtu anapofungua kwa mara ya kwanza, wakidai kuwa hii ni njama ya serikali kuchukua taarifa kuwahusu bila idhini yao.
Charging tax on activation raises concerns on privacy, data collection and tracking personal SIM registration details.
Mtu akiwin pesa wanamkata 10%. So you are saying mta deduct 5% na tena mta deduct 5% na already wana deduct.
Wakazi pia wamelalamikia kukosa muda mwafaka wa kupitia mswada huo. Vilevile wamesisitiza nia ya serikali kupunguza matumizi yake ili kuwapunguzia mzigo.
Hamwezi mkafanya regulation yale matumizi ya safari nyingi za president ambazo zinatumia pesa nyingi zikapunguzika.
Wale wengine wamekuwa mbele, wote wanaongea kama mimi, na tutaongea hivyo mpaka jioni, lakini pendekezo kuipata itakuwa ni ngumu.
The purpose of the fund shall be to provide national government with a buffer from fluctuations in resources.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni mbunge wa Molo Kimani Kuria aliyetangamana na umma aliwaeleza kinagaubaga kuhusu yanayowahusu, akiwataka wajiepushe na propaganda zisizo na msingi wowote. Isitoshe, ametoa hakikisho la kuwakilisha maoni ya Wakenya inavyopaswa.
The views of Kenyans that the Kenyans give us across the country will count. And therefore we'll be proposing several amendments across different clauses so that it is in line with what the public has told us on what amendments they would like done on this particular bill.
Quinto Wafula, TV47, Mombasa.
Nam, shukran sana Quinto, na ikumbuke kwamba hii leo tutakuwa tukifanya mjadala kuhusiana na hatma ya mswada wa fedha mwaka 2026. Hivyo basi usikose. Tukiendelea mbele.